Idadi kubwa ya wanajeshi na maafisa wa polisi wanashika doria kwenye mitaa ya mji mkuu wa Chad, N'Djamena, baada ya kiongozi wa kijeshi Mahamat Deby kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa urais. Hata kabla ya matokeo rasmi kutangazwa Alhamisi usiku, walinzi wa rais walikuwa wameegesha magari mengi ya kivita kwenye makutano ya njia kuu, shirika la habari la AFP likaripoti. Succès Masra, mgombea wa upinzani ambaye pia ni waziri mkuu wa Bwana Deby, alitangaza Alhamisi usiku kwamba ameshinda katika duru ya kwanza ya uchaguzi. Bwana Masra alisema ushindi umenyakuliwa kutoka kwa watu na kutoa wito kwa wafuasi wake kupinga hilo kwa utulivu. General Deby mwenye miaka 40 alitawazwa kama kiongozi wa Chad na jeshi baada ya baba yake Idrissa Deby Itno kuuawa wakati wa vita na vikosi vya waasi mnamo Aprili 2021. Ushindi wake unamaanisha kwamba utawala wa miaka 34 wa familia ya Deby utaendelea. Kumekuwa na ripoti ya upigaji kura kukumbwa na dosari. Wanasiasa 10 ambao walikuwa na matumaini ya kugombea wazuiliwa na baraza la katiba kwa sababu ya kasoro ambayo wengine wanasema ilichochewa kisiasa.